Kuzima moto pale ikawa ni kazi ngumu.
Serikali imetakiwa kuchukua hatua dhidi ya wanaotumia mitandao ya kijamii kwa njia zisizofuata taratibu husika. Wakizungumza kwenye mkutano wa mwongozo wa ulinzi wa data unaoendelea katika kaunti ya Uasin Gishu, kamishna wa data Immaculate Kasait amesema tayari wamepokea kesi 6,000 zinazoshughulikiwa na tume ya data. Wadau kwenye mkutano huo wanalenga kuelimisha umma kuhusiana na haki ya faragha.
Be cautious about the information we're giving away, and just want you to have an understanding of how it will be secured and how it will be used. Because again, I always say data is the new gold, right? Data is monetized, right? If you think about your M-Pesa and you think about the information you receive on a daily basis on your SMS, that's data, that's information. And I think the word data needs to be understood.
Yes, we have cases as far as the registration. We have registered over 8,000 data controllers and data processors. We have received over 6,000 complaints, and as an office, we have determined over 100 determinations. We have fined over 20 companies.
Sector-specific guidelines, and I urge you in the media and the public to come and give us comments, is to really shield the media that while you have access to this information and data, you have guidelines internally which ensure that there is ethical utilization of those.
Mashirika ya kijamii kaunti ya Kilifi yametoa makataa ya siku 14 kwa utawala wa Gideon Mung'aro kukamilisha na kutunga sera ya vijana ya kaunti ya Kilifi iliyocheleweshwa kwa muda mrefu. Wanadai kuwa kutokuwepo kwa mfumo huu.